E bwana, baada ya ugomvi kati ya Aunty Ezekiel pamoja na IRENE UWOYA na KAJALA kuisha, ni kwamba wadau mbalimbali wamefurahishwa na jambo hilo kutokea. Kwa mfano hapa mwanadada GIFT amekuja ametoa video akiwa anaelezea hilo sakata, akiwa anaonyesha kwamba amefurahishwa kuona kwamba wadada hawa wameamua kumaliza tofauti zao na sasa hivi wamekuwa marafiki. Nitakusikilizisha hapo mwishoni uweze kusikiliza chanzo cha ugomvi huo, lakini kwa sasa hivi nataka kwanza umsikilize GIFT alichokisema.
Waone hawa nao. Ah, si hivyo mmekaa mmependeza. Nini mlikuwa mnajitia shuo msozaliwa nalo watu wazima visheti kitu gani? Mnajitia mnakwazana tena nakwambia mara mmerudiana mkikwazana kwazaneni kabisa. Msiongee mkirudiana jamani nini nini kwani? Hivyo mmekaa mmependeza wote watu wazima, kilomita zimesoma, marichianti, mnakaa kama hivyo mna enjoy, mnakula, mnaongea, mnaelewana. Nini mnataka kujitia kwa watoto wa mwaka 2000? Ah, msituchoshe bwana, mnatuchosha. Mnatuchosha mno. Yaani mnatuchosha kwa sababu gani mnatuchosha malichianti? Mnachogombana gombana iko mnagombania nini? Mnachopishana maneno mnakwazana mnakwazania nini? Watu mnapendeza, mkishakuwa mishangazi mishangazi wote ya kwenda, mnapendeza pambe tu kama hivyo, mnakula mna enjoy, mambo ndo kama hayo. Msituchoshe ubongo wetu bwana. Ah. Haya.
Naam, mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na ugomvi ambao upo kati ya hawa wadada hapa bwana. Tunamzungumzia mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la IRENE UWOYA bwana, pamoja na wakina KAJALA, bila kumsahau Aunty Ezekiel. Bwana, siku ya jana Juma Lokole aliposti au alivujisha audio ikiwa inasikika wadada hao wakiwa wanagombana, ikiwa mpaka hapo ilikuwa bado haijajulikana haswa kwamba sababu ya hao warembo kugombana ni nini. Ikabidi watu waanze kufuatilia zaidi kiundani ili waweze kufahamu kwamba nini ambacho kimepelekea IRENE UWOYA pamoja na Aunty Ezekiel wagombane mpaka kufikia hatua ya kutukanana matusi ya nguoni. Yeah, so hiyo bwana ndo voice ambayo ilisikika hapo awali kati ya Juma wakati Aunty Ezekiel, IRENE UWOYA pamoja na KAJALA walivyokuwa wanagombana. Bwana, hiyo voice kuna mtu alirekodi kwa siri siri, then akaenda akaivujisha akamtumia Juma Lokole. Juma Lokole akaja akaivujisha huko Instagram. Sasa basi mwenyewe Juma Lokole baada ya kuposti hiyo voice bwana, akaandika kwamba akaweka emoji nyingi sana za kucheka, afa akasema kwamba bwana, mbona kama nimesikia mama mchungaji ametukana, akamuita mwenzie msenge, alafu akaendelea kusema au mimi nayazua. Umeona bwana, huyu ni Juma Lokole aliandika hivyo akiwa anadai kwamba kwa namna moja au nyingine ni kama vile amemsikia IRENE UWOYA akiwa ametoa tusi. Umeona bwana, na kwa mujibu wa habari ambazo zilizopo hapo, kwa mujibu wa Juma Lokole mwenyewe anadai kwamba IRENE UWOYA ni mama mchungaji, kwa sababu watu wengi sana wanamfahamu hivyo kwamba yeye ni mama mchungaji. Akaendelea kusema kwamba jamani, napenda watu waparuane, lakini kwa huu siandiki sana. Ameandika hivyo akasema kwamba hawakawiagi kupatana, mimi sipendi. Ameandika hivyo Juma Lokole. E bwana, kutokana na hilo timbwili, basi moja kwa moja bwana kukawa hapa kuna comment nyingi sana zikawa zimejitokeza baada ya Juma Lokole kuposti hiyo kuhusiana na huo ugomvi wa KAJALA, Aunty Ezekiel pamoja na IRENE UWOYA. Hapa kwanza kabisa mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment si mwingine, huyu hapa bwana ni Wolper, Jacqueline Wolper bwana amekuja hapa ameweka comment yake, amesema kwamba bwana, na wewe pia una urafiki wewe. Akasema kwamba sasa ungetulia tu ungepungukiwa nini, ila Juma tuko Mombasa, nisikutane na wewe tutaharibu shughuli ya watu. Ameandika hivyo Wolper.
Kuna mwingine amesema kwamba bwana Juma, jitahidi upate nyingine iliyotulia, maana sisi hatusikii vizuri kilichotokea hapo ni nini. Wadau bwana wa Mbeya huko mtandaoni wanamsihi Juma Lokole ajitahidi apate sauti nyingine ambayo imetulia zaidi, kwa sababu hiyo bwana hawajasikia vizuri kilichotokea au ugomvi wao sababu ni nini. Mdau mwingine huyu hapa anaitwa Zainabu Isa anasema kwamba bwana kunguru mzee anakuaje? Kuna mwingine anasema kwamba bwana we Juma utakuwa hauokoti. Wakiwa wanamaanisha kwamba kama Juma anavujisha siri za mabosi wake watakuwa hawampi hela. Hizo bwana ni comment za wadau mbalimbali kuhusiana na huo ugomvi ambao Juma Lokole ameuposti huko Instagram, ambapo amesikika hapo akina IRENE UWOYA, Jacqueline Wol, Irene UWOYA, Aunty Ezekiel pamoja na KAJALA wakiwa wanagombana. Na tunafahamu kwamba hawa bwana ni wadada ambao wapo kwenye industry ya muziki ya Bongo Movie kwa muda mrefu, ni marafiki, wanafanya vitu vingi sana kwa pamoja, iwe ni shida iwe ni raha, huwaga wanasaidiana. Na kama unakumbuka vizuri waliamua mpaka kuanzisha podcast yao. Kuna podcast ambayo walikuwa wameanzisha wenyewe hawa wakiwa wanazungumzia baadhi ya vitu ambavyo wameshawahi kufanya huko zamani, wanatoa ushauri, wanatoa elimu kwa upcoming stars, superstars na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa bwana, kilichosababisha hao wadada kugombana ni kwamba bado ilikuwa haijajulikana, lakini kwa mujibu wa habari zilizotoka kwa Juma Lokole za chini chini kabisa, inasemekana kwamba bwana, sababu ni kwamba IRENE UWOYA amekuwa na ukaribu na moja kati ya watu wa karibu wa KAJALA. Umeona bwana, hiyo ni kwa mujibu wa Juma Lokole. Ameelezea kwamba IRENE UWOYA bwana ameweka ukaribu na mtu wa karibu wa KAJALA. Sasa haijajulikana kwamba ni nani, lakini hivyo ndivyo vitu ambavyo vimepelekea hilo zengwe kutokea. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, mbona wasikiki sasa? Kuna mtu anasema bwana, tujuane tuliorudia zaidi ya mara moja na hatujaelewa na kurudi tena kuangalia comments. Kuna mdau hapa amesema kwamba bwana, hapo hakuna mchungaji. Kuna mtu anasema kwamba bwana, huyu anti si ana mume, imekuwaje tena anaenda kugombana na wenzie kisa wanaume? Kuna mwingine hapa amekuja ameandika, kwani ile A list imeishia wapi? Kuna mwingine anasema bwana, mbona hata sisi pia huku Uswahilini tunagombana. Juma leta vitu. Kuna mwingine anasema bwana, vitu vya kuogopa ni viwili tu, ndoa na BFF. Bas, kuna bidada hapa anaitwa Miss T amekuja kuandika hivyo kwamba vitu ambavyo yeye anavyoviogopa bwana ni viwili tu, ndoa na marafiki. Yani hivyo ndo vitu ambavyo yeye anaviogopa.